Ya vyumba viwili na sebule kama hivyo unavyotizama, ni maeneo mazuri kabisa ya nje, maeneo safi kabisa kwa ajili ya kuweza kuishi. Na hapa ndo mlango wa hii chumba, vyumba viwili na sebule. Unapokuwa ukitizama hapa, bahati mbaya kidogo kuna interfere. Hiki ni chumba chetu unachokiona hapo, ni chumba kikubwa kabisa kizuri, kina gypsum, kina tiles, ni maeneo mazuri makubwa na unaweza ukakaa pamoja na familia yako. Hii hapo ni sehemu ya sebule ambayo unaitizama mbele yako, na ule pale ni mlango wa kuingia kwenye chumba cha pili ambacho nadhani na kama unavyoona ni mazingira mazuri kabisa na ni mazingira makubwa. Chumba ni kikubwa chenye ujazo, uwezo wa kuweza kuishi, chumba chenye quality kama hivyo unavyoona, umeme upo, maji yapo, kila mmoja anajitegemea hapa, kila mmoja anajitegemea. Maeneo mazuri kabisa kama hivyo unavyoona. Hii ni sehemu ya mlango wa pili wa kutokea kwenda nanilii chumbani huko. Hapo hivi kuna jiko. Twende upande wa pili ukatizame hali ilivyo. Kama hivyo unavyoangalia, hii ni chumba. Unaona upande huu unaweza ukafanya sehemu yako ya kuweza kulia chakula na nini na kadhalika. Chumba chetu cha pili ni kama hivyo unavyokiona kilivyo kikubwa kabisa. Nimechukulia nje ya wavu kwa sababu kidogo mazingira yakuwa rafiki. Nadhani kama unavyoona ni chumba chenye quality. Madirisha ni ya vioo. Mazingira ya nje ni kama hivyo unavyoona, geti la nje yako vizuri. Hapo jambo. Kama hivyo unavyoona.